Sisi kama magereza tunazo shughuli nyingi ambazo tunazifanya ambazo zinafanana pia na ambazo ziko katika jamii. Kwa maana kwamba mtu akitoka magereza akaenda nyumbani, ujuzi aliopata kule anaweza akautumia. Kwa hiyo katika magereza hayo yote huwa tunafanya shughuli, hakuna gereza ambalo liko kimya. Kwa mfano nikianzia na gereza kuu Uyui ambalo huwa linahifadhi wahalifu wa kiume wa aina zote.
Ndio.
Ndio gereza kubwa hapa na lina kanda. Kuna kazi ya kilimo. Huwa tunajishughulisha na kilimo cha mahindi. Kwa mfano kule kwenye kambi ya Kazima huwa tunajishughulisha na kilimo cha mahindi pamoja na mpunga, pia na kilimo cha mboga mboga tunafanya pale. Hizi shughuli zote za kilimo zinafanywa na mfungwa chini ya usimamizi wa askari magereza, ambaye kwa mfano kwenye kilimo utakuta ni mtu mwenye taaluma ya kilimo. Na kwenye mifugo pia tunafuga mifugo, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kuku, tuna mtaalamu pia wa mifugo. Kwa hiyo wafungwa wanatekeleza hizi kazi kwa matendo chini ya mtaalamu ambaye ni askari magereza. Kwa hiyo kuna kuwepo na mtaalamu na pia kuna kuwepo na walinzi kwa ajili ya jukumu letu ambalo tunalo pale. Kwa hiyo mfungwa akiwa pale tayari atakuwa anajua, anajifunza kilimo, atakuwa anajifunza ufugaji. Kwa hiyo atakapokuwa amemaliza kifungo chake, akienda kwake ataona fursa ipi aitumie katika mazingira yale aliyopo kulingana na hali ya hewa na mazingira yenyewe yalivyo. Mbali na hiyo shughuli ya kilimo na ufugaji, kuna shughuli nyingine kama vile pia ufugaji wa nyuki. Tunafuga nyuki, tuna mizinga ya nyuki Uyui pia. Alafu pia tuna shughuli za kufyatua matofali. Tunafyatua matofali ya udongo ya kuchoma na matofali ya interlocking. Na pia tuko mbioni pia kuingia kwenye kufyatua tofali za mchanga, yani za block, kwa njia ya mashine za umeme. Lakini kwa sasa tuna tofali za aina mbili, tofali za kuchoma na hizi za interlocking. Na hizi sisi tunazitumia sisi katika kujengea nyumba zetu, na nadhani wewe utakuwa shuhuda mzuri. Kuna nyumba ambazo zimezinduliwa kwa Mwenge pale, ziko nyumba kama 10 hivi ambazo zilijengwa kwa matofali haya ya interlocking.
Ndio.
Baada ya kufikia sehemu ya kumalizia, basi serikali chini ya uongozi thabiti wa Mama Samia Suluhu Hassan wakatuongezea tukafanya finishing. Kwa hiyo utakuta kwamba gharama iliyotumika ni kidogo, kwa sababu sisi wenyewe tulianza kujiongeza, kwa maana tunafuata tofali wenyewe tukaanza ujenzi. Na pia hizo tofali zingine tukizalisha nyingi huwa tunauza pia. Kwa hiyo wateja ambao wanataka kununua tofali za kuchoma, Uyui zinapatikana, huwa tunafyatua kila mwaka tunafyatua. Sababu hizi shughuli zote ninazozitaja zinafanywa na mfungwa chini ya usimamizi wa askari magereza.
Kwa hiyo nyie mnawatambuaje kwamba mfungwa huyu ana utaalamu wa kilimo, huyu mtaalamu wa mifugo? Huwa mnawauliza ama kuna namna ya kuwatambua?
Wanapoingia tu wakati wa kuwapokea kwenye mapokezi pale, huwa tuna mahojiano pale. Mtu lazima anaulizwa kabla ya kufungwa ulikuwa unafanya shughuli gani? Kwa hiyo kwa kupitia hiyo shughuli ambayo alikuwa anafanya tunajua kwamba huyu alikuwa na utaalamu. Na mwingine anakuambia kwamba ye labda alikuwa ni mkulima tu, na mwingine alikuwa ni mzururaji, alikuwa hana kazi yote anayofanya, labda ndio amekuja gerezani. Kwa hiyo hao wote nao wenye utaalamu na wasio na utaalamu, ila wenye wasio na utaalamu ndio wengi, lakini wanapotoka angalau wanatoka wakiwa wanafahamu chochote.
Wananchi wale wanaozunguka miradi ya magereza wananufaika vipi na miradi ya magereza?
Kwa mfano wanaotuzunguka hapa mjini wanapata fursa ya kununua tofali. Wengine yani maana wengine pia wanakuja kutibiwa kwenye zahanati yetu ambayo iko chini ya askari magereza. Askari magereza ndio wataalamu pale, wauguzi na waganga wanakuja. Kwa hiyo tuseme shughuli zote tunazozifanya sisi zina uhusiano mkubwa na jamii.
Ndio.
Na wanaweza kuwa wateja wetu pia. Na pia tukiona kuna utaalamu ambao labda ni mpya sisi hatuna, sisi huwa hatuoni aibu. Tunaweza tukachukua mtaalamu anakuja pale anafanya kazi, sisi tunamtazama, anafungwa anamtazama, tunapata ujuzi.
Sawa sawa.
Kwa sababu ujuzi, teknolojia inakuwa kila siku.
Na ujuzi wenu nyie mnautoaje kwa wananchi?
Sisi kwa wananchi, kwa mfano kuna maonesho ya Sabasaba, ya Nane Nane, huwa tunapeleka vitu, nadhani hata wewe ni shuhuda. Wananchi wanaangalia na mabanda yetu sisi yamekuwa yakiongoza miaka mingi.
Nilikuwa namsikia Rais wa awamu ya 5 hayati John Pombe Magufuli akizungumzia, akilitaka jeshi la magereza kujitegemea. Alikuwa anataja sana jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa kujitegemea, kwa sababu mna miradi mingi na mna nguvu kazi. Sasa sijui labda katika mkoa wako wa Tabora mmefikia hatua gani? Mnaweza kujitegemea wenyewe kwa kutumia miradi yenu badala ya kutegemea ule mgao kutoka ruzuku kutoka serikalini?
Tuseme tu kwa kiasi kikubwa sisi tunajitegemea. Kwa mfano gereza kama la kilimo Urambo linalima la kilimo kabisa. Ndio maana inaitwa gereza la kilimo Urambo. Na kwa mfano Uyui pale kuna kiwanda ambacho sijakizungumzia, kuna kiwanda cha mbao pale.
Ndio. Cha samani.
Kinatengeneza samani za ndani, za majumbani na samani za maofisini kwa kiwango cha juu kabisa.
Ndio.
Na soko letu sisi kwenye furniture za mbao ni Tanzania nzima. Sisi tunachonga furniture tuko hapa Uyui, lakini tunachonga furniture mpaka za kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, wanakuja, na mkoa wa Tabora wenyewe ni wateja wetu.
Sawa sawa.
Na tunachonga furniture kwa ajili ya mashirika ya umma, ofisi za serikali na watu binafsi pia wanakuja. Lakini furniture yetu sisi ni ya kiwango cha juu. Kwenye kile kiwanda chetu cha mbao pale, sio samani za mbao tu, bado tuna bidhaa zinazotokana na ngozi. Tunatengeneza viatu vya shule vya watoto vya ngozi original, viatu vya kiraia vya kwenda kwenye shughuli kwenye maeneo mbalimbali ya starehe, vya watu wazima na vya watoto wadogo tunauza pale. Na pia tunazalisha bidhaa zinazotokana na ngozi ambazo ni mabegi, mikanda, vitu vya aina hiyo na open shoes tunatengeneza pale.
Kuna baadhi ya wafungwa huwa wanaachiwa huru kwa msamaha wa rais. Na miongoni mwao wakirudi uraiani huku wanaendeleza vitendo vya uhalifu. Sasa sijui hili linasababishwa na nini? Kuna tatizo wakati wa mchakato wa kuwasamehe ama ni tabia tu ya mtu? Tatizo liko wapi?
Tatizo inawezekana linaweza likawa kwa jamii au linaweza likawa kwa mtu mwenyewe. Inawezekana jamii yenyewe haijakubali kwamba mtu amebadilika. Kwa hiyo mtu akifanya kosa popote wanakimbilia kwa yule ambaye wamemzoea kwamba ni mhalifu, au inawezekana yeye mhalifu mwenyewe bado hajakubali kuacha.
Ndio, ndio.
Unajua watu unafundisha ni njia moja, na pia kukubali kwenye kwa moyo kuacha ni njia nyingine.
Ni je.
Lakini niseme tu kwamba wengi wanabadilika, ila wanaorudi ni wachache, kwa sababu sisi huwa tuna alama, tunaweka alama zetu. Wanaorudi ni wachache, ila wanavuma kwa sababu hicho kitendo sio kizuri. Unajua kitu kibaya kinavuma zaidi kuliko kitu kizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamii nayo ina sehemu ya kufanya.
Ndio, ndio.
Kama mtu amerudi na amesema amebadilika, muangalieni kwa jicho jipya, sio kwa kukumbuka ya zamani. Maana hata maandiko yanasema tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Usiposahau yale ya kale, huyo mtu utaendelea kufikiria kwamba huyu kijiko kimepotea, atakuwa ni yule yule, kumbe kuna mwizi mwingine mpya. Kwa hiyo tuseme kwamba jamii nayo ikubali na hiyo na matumaini kwamba mtu anaweza kubadilika.
Ni muda gani unaweza mkamtambua mfungwa kwamba huyu hata akirudi uraiani amebadilika?
Ni lazima awe ametumikia 1/3 ya kifungo chake.
Okay.
Sasa akiwa ameshatumikia ile na anakuwa chini ya uangalizi, na tangu alivyoingia tukiona kwamba kifungo chake kina sifa ya kuingia kwenye parole, huwa tunaanza kumtazama mwenendo wake, mabadiliko anayoyaonyesha. Je, anajutia kilichomleta? Kwa hiyo baada ya kufanya assessment zote hizo, ndio
Ndio.
afisa wa parole anaanza kumfanyia kazi, kwa maana ya kuandaa jalada na kulifanyia process mpaka aje atoke. Kwa hiyo kuna muda wa kumtazama, na muda unatofautiana kulingana na kosa alilofanya.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo 1/3 ya labda ya miaka 4 tofauti na 1/3 ya miezi 6 tofauti na 1/3 ya. Kwa hiyo kama ni kuangalia mtu amebadilika, kuna watu wana vifungo vifupi, wengine wana vifungo virefu. Sasa kulingana na kosa lake alilofanya, labda yale yanayoingia kwenye parole kuanzia miaka 4 kwenda mbele Ndio unajua kwamba baada ya kumaliza moja ya tatu tunaweza tukafanya mchakato wa kwamba anaweza kukaa kwenye jamii na huku anakokaa pia atafuatiliwa.
Nguvu kazi yetu ya jeshi ni wafungwa.
Ndio.
Lakini inatosha? Hiyo nguvu kazi inatosha katika kuzalisha? Hapa tuna viwanda, tuna ufugaji wa nyuki, tuna ufugaji wa ng'ombe, tuna mashamba ya mpunga na mahindi. Hiyo nguvu kazi mlionayo inatosha? Sasa tuzuie ndani ya mkoa wa Tabora.
Mimi niseme tu inatosha kwa sababu vitu tunavyozalisha ni kwa ajili ya watu ulio nao. Kwa mfano sasa hivi tuseme tunaishi kama familia. Kama familia yako ina watu 10, uhakikishe kwamba utafanya shughuli ambayo itaweza watu 10 kujikimu. Kwa hiyo nisiseme kwamba hawatoshi kwa maana kwamba nataka watu wengi wafungwe. Hapana, sisi tungependa watu anapomaliza asirudi tena. Kwa hiyo ina maana kwamba jinsi tunavyoenda mbele namba ya watu wanaofungwa iendelee kupungua.
Si nguvu kazi itapungua pia.
Urekebishaji ndio urekebishaji wenyewe.
Lakini nguvu kazi itapungua pia.
Nguvu kazi ikipungua tutatafuta jinsi mashine tutapata, itakuja watoto watagundua mashine.
Ndiyo.
Kwa hiyo nguvu kazi ikipungua bado akili itachaji. Unajua unapopata shida ndio akili inajua kwamba ifanye kitu gani.
Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi kukaa hapa niombee watu wafungwe.
Sawa.